Yeye mwenyewe anamshukuru Mungu kwa kumponya tumbo na koo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anasema tumbo lilikuwa linauma na kwenye koo kulikuwa na kitu kama nyama ambacho kilikuwa kinazuia.
Kitu kama nyama kwenye koo.
Ndiyo, ambacho kilikuwa kinazuia.
Ehe.
Lakini baada ya kukanyaga kwenye madhabahu ya Uso wa Kristo kwenye kongamano la operation Kimbunga Ng'oa Vigogo siku ya Jumatano, amepona kabisa, lile tatizo limeisha kabisa.
Ehe. Tatizo lile limeisha kabisa.
Tumbo limepona na koo limepona.
Aya, mpigeni Bwana makofi. Hebu tumsikilize anasemaje.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Mashabana Alfani Ondike, mzaliwa wa Rufiji, lakini naishi Kinguku sasa hivi. Mimi na shuhuda mbili, moja ya kwangu, moja ya mtoto wangu. Kwanza nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu, nawashukuru viongozi wa hapa, namshukuru Agosto kwa sababu mimi nilikuwa naumwa na koo.
Nani? Apostle.
Mimi nilikuwa naumwa na koo toka 2013. Nimehangaika sana.
Na mkono?
Nilikuwa naumwa koo, kulikuwa kama kuna nyama na tumbo.
Koo, sawa sawa sawa.
2013 nimehangaika sana, nimetupa hela sana kwa waganga mimi.
2013 mpaka hapa ni miaka 8.
13 mpaka leo hapa nimehangaika sana. Kwenye madhabahu nimeenda mengine.
Ndio.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, siku niliyofika hapa, siku ya Alhamisi, nikasema Mwenyezi Mungu, nakanyaga hapa, naamini nitapona. Matatizo yangu leo naona itaishia hapa, sababu binadamu nimehangaika sana.
Ndio.
Ilipofika siku ya Alhamisi hiyo, nikarudi nyumbani, nikakuta koo yangu hapa na meza mate, najisikia vizuri.
Yaani uliposhuka, ulipokuja Alhamisi.
Alhamisi koo yangu nilipokuja ibada, nagoa kama kinataka nyama kutoka, nyama haitoki na tumbo linaniuma tu.
Ulipo
Niliporudi nyumbani baada ya maombezi, ile koo yangu nikakuta inaenda vizuri. Nikamuuliza, nikamwambia mtoto wangu, naamini nimepona, mbona leo nakuja hapa hii nyama haichezi? Akaniambia mama, na kwa imani yako tu naona umepona. Nikamwambia nimepona, mimi na imani sana. Na tumbo langu nikakuta limepona, ganzi imenitoka.
imetoka.
Kufika juzi na mimi nilikuwa sina kazi toka 2015.
Toka 2015 huna kazi.
Sina kazi. Lakini nilipofika hapa juzi nafuatwa na bosi. Na dada yake bosi ananiambia, dada nimekufuata, ongea.
Bosi anakufuata.
Yaani ni dada yake bosi. Ananiambia, dada nimekufuata, ongea na kakaangu mpatane bei ya kulipa wewe. Nikaongea na kakake tukapatana bei ya kunilipa mimi. Akaniambia kama wiki mbili au wiki moja nifanye mle ndani kidogo service, nitakwambia njoo. Nikasema ama kweli Mwenyezi Mungu mkubwa.
Toka 2015 huna kazi. Alafu kazi inakufuata. We. Amina. Nasema na wewe kufuate kwa jina la Yesu. Nasema na wewe utukufu unakujia.
Amina.
Na wewe baraka zikufuate.